Inayotupa moyo ni kauli ya kijasiri, ni kauli inayotupa dira. Baba akiwa anaongea akatoa kauli ambayo inaonyesha kwamba hakuna kukata tamaa, watoto wote hawatakata tamaa. Lakini rais anasema tunaweza. Mimi naona viashiria ya kwamba serikali yake ya awamu ya tano inaweza, yeye anaweza, kwa sababu kuna ujasiri, kuna uthubutu. Lakini pia viashiria vinaonyesha mwelekeo wa kutafsiri yale maono kuwa uhalisia ni mkubwa. Maandalizi ya miradi kama Stiegler's Gorge, miradi inayoendelea, ujenzi wa reli inaonyesha kwamba tutakuwa na miundombinu sahihi ya kukuza sekta ya viwanda na ndiko tunakoelekea. Hilo moja. Lakini mbili, serikali yenyewe kuona kwamba kuna sababu ya serikali kuwekeza katika sekta ya viwanda inajidhihirisha pia kama imefika wakati serikali inaamua kujenga mazingira ya mifuko ya hifadhi ya jamii kutoka kwenye ujenzi wa majengo makubwa mijini mpaka ujenzi wa viwanda. Maana yake ni kwamba serikali ina huo utayari. Lakini pia serikali inaanza kuangalia ni wapi tulikosea kule tulikotoka, tulibinafsisha viwanda vyetu vingi sana, vilipotelea wapi? Tunaweza kuvitazama tena tukavifufua vikazalisha. Lakini pia serikali inaangalia sekta nyeti au sekta za kimkakati ambazo iko sababu na kuna kila sababu ya hizo sekta kufanya vizuri. Sekta ya ngozi, sekta ya nyama, sekta ya maziwa ni sekta ambazo kuna sababu nyingi sana hizo sekta kufanya vizuri.